Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi kingine cha Maisha ni Nyumba, kipindi kinachokujia kila wiki kwa hisani kubwa ya Shirika la Nyumba la Taifa. Jina langu ni Paul Mashauri na leo katika studio niko na Bwana Tandula Gambalagi ambaye yeye ni meneja utafiti na masoko kutoka Shirika la Nyumba pamoja na Bwana William Genya, yeye ni meneja mauzo, na tumekuwa tukizungumzia dhana nzima ya uuzaji wa nyumba wakati mradi au mchakato wa kuzijenga ukiwa bado unaendelea.
Vitu vingine viwili ambavyo tunavifanya. Kitu cha kwanza, baada tu ya mteja kuthibitika kwamba anakopesheka na benki na benki kumpa barua ya ofa ya mkopo, shirika la nyumba linatoa a letter of undertaking kwa benki kuhakikishia kwamba nyumba itaisha na hati itatolewa na itatolewa kwa benki. Kwa benki inakuwa na uhakika kwamba ule mchakato wa kumpa mkopo yule mteja uendelee na hati ya nyumba tutaipata na nyumba itaisha, atakabidhiwa mteja. Na hicho ndio kitu kikubwa ambacho shirika la nyumba linajivunia. Shirika kama shirika linaaminika. Kwa hiyo linaweza kutoa uaminifu huo kwa mabenki kwa njia ya barua, is letter of undertaking, na barua ikachukua uthibitishi huo kwamba ikawa na imani na shirika kwamba mradi utakamilika na nyumba itatolewa kwa mteja na hati kwa benki. Lakini kitu kingine ni kwamba hii ni kwa wateja wetu. Tungependa wateja wetu wajue kwamba hii mikopo inatolewa kama una uwezo wa kulipa, na uwezo wa kulipa unatokana na mzunguko wako wa pesa, cash flow yako. Wateja wengi wanakuja kwetu wakidhani kwamba kwa sababu dhamana ya mkopo huu ni ile nyumba unainunua, basi anastahili kupata mkopo. Dhamana hailipi mkopo. Dhamana inahakikisha tu kwamba usipolipa basi dhamana itatumika, na sio nia ya benki kubaki na hiyo nyumba wewe ukishindwa kulipa. Nia ya benki ni kukopesha ili ulipe na imkopeshe mwingine, sababu biashara yake ni hiyo, ni biashara ya pesa, sio biashara ya nyumba. Kwa hiyo wateja wetu tunaomba muhakikishe mnakopesheka kwa kuangalia mzunguko wa fedha mlionao na sio tu dhamana. Na njia nzuri zaidi kwenu, badala ya kuja kulipia 10% ukapewa barua ya ofa alafu ndo ukaenda kutafuta mkopo, unaweza kuanza kujitathmini mwenyewe kama unakopesheka kabla hujaja kuomba kununua nyumba. Tunasema pre-qualification, mortgage pre-qualification. Kwa hiyo ukaenda kwa zile bank ukawaeleza, mimi nataka kununua nyumba ya National Housing Corporation iliyopo Ilala Mchikichini ambayo inauzwa kwa shilingi milioni 168.24. Je, ina qualify kwa mkopo? Basi wao wataangalia vile vigezo ambavyo wanataka, wataangalia, watakwambia ulete vitu kadhaa, utawapatia, alafu wataangalia, watakwambia kwa vigezo hivi wewe unafaa kupata mkopo, nenda kanunue nyumba. Kwa hiyo wakati unakuja kuomba nyumba kwetu, unajua kabisa kwamba Azania Bank wameshaniambia nakopesheka. Badala ya kuja kwetu ukanunua nyumba ukatoa ile down payment yako, alafu ukaenda benki wakakwambia ukopesheki na nyingine ukopesheki mpaka ukamaliza zote 9 wanakuambia ukopesheki, alafu ndo unarudi kwetu tena unasema jamani, mimi sikopesheki, sasa ile hela yangu inakuwaje? Lakini kama itatokea ulifanya hivyo au utafanya hivyo na ukagundua kwamba ukopesheki na ukawa huna uwezo wa kupata pesa sehemu nyingine ya kumalizia malipo ya nyumba hiyo, basi shirika la nyumba linakupa vitu viwili. Cha kwanza, linakuruhusu kuomba kuhamisha pesa hizo kwenda kwenye mradi mwingine wa bei ya chini zaidi. Kwa mfano, uliomba kununua nyumba ya Ilala Mchikichini ambayo inauzwa milioni 168, kwa ukalipa shilingi bilioni 16,824,000 kama asilimia 10 yake, alafu ukagundua kwamba wewe ukopesheki. Ukija kwetu tutakupa maelezo ya miradi mingine inayokuja ya kima cha kati na kima cha chini. Kwa mfano, ukagundua kuna mradi ambao labda nyumba itauzwa Kati ya milioni 40 mpaka 50. Na ukiangalia milioni 16 uliolipa kwa nyumba milioni 40 kwa mfano ni karibu 50%. Kwa hiyo ukaona kwamba kama umelipa 50% ni rahisi kupata mkopo 50% iliyobaki, badala ya kama umelipa 10% unatafuta 90%. Kwa hiyo unaweza kuomba kuhamishiwa kwenye mradi kama huo, kwamba ile pesa yangu naomba ihamishwe kwenye mradi mwingine wa bei ya chini ili ambayo nitakopesheka au ambayo nitakuwa na uwezo wa kumalizia asilimia iliyobaki. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza kuomba kurudishiwa pesa yako kabisa. Wakasema jamani, mimi nyumba ya chini sitaki, mimi nilikuwa nataka Ilala Mchikichini, kama nimekosa naomba nirudishiwe pesa yangu. Basi tutakurudishia pesa yako, lakini tutapunguza 2% ya pesa ile kama gharama ya ucheleweshwaji na pia gharama ya process nzima ambazo zimefanyika.
Vipi kuhusu yule mtu ambaye atakuwa amequalify mwanzoni kuweza kununua nyumba na amelipa asilimia ile na tayari ameshapata mkopo benki, kwa hiyo anaendelea kulipa taratibu, lakini katika hali moja au nyingine akajikuta bado hana uwezo wa kuendelea kulipa ule mkopo wake benki na tayari amesha lipa kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya ile nyumba yake kwa muda fulani. Mteja kama huyu utaratibu ukoje?
Mteja akishalipa ile pesa ya mwanzo kwetu akaenda benki, benki itamwambia kwamba ina uwezo wa kukopesha asilimia ngapi iliyobaki. Kwa hiyo itamwambia labda ongeza 10% nyingine ama 20 nyingine, sisi tutakupa iliyobaki. Akifanya hivyo na benki ikatoa mkopo ule, maana yake benki itakuwa imelipia hela zote kwetu. Kwa hiyo sisi kwenye mauzo ya nyumba kwa mteja itakuwa imekamilika, na sisi tutakuwa tuna kazi ya kumalizia nyumba na kumkabidhi mteja nyumba na kutengeneza hati kule Wizara ya Ardhi na kuipeleka kwa bank. Na mteja atakuwa sasa anaanza kulipia ule mkopo wake kutokana na makubaliano yake ya benki. Mikopo hii inaenda mpaka miaka 15 na baadhi ya benki chache mpaka 20, lakini nyingi ni 15. Ukitegemea umri wako na mzunguko kwa pesa yako. Sasa endapo utashindwa sasa kulipa mkopo huo, itakuwa sasa ni swala la benki na wewe katika kukubana ulipe, kwa sababu sisi tayari tumemalizana na wewe. Lakini kuna kitu fulani tumesainiana na benki hizi. Endapo utashindwa kulipa mkopo huu benki ndani ya miaka 5 ya kwanza, sisi tumesainiana mkataba na benki kwamba tunaweza kuinunua ile nyumba kutoka kwa bank sasa kurudi kwetu ndani ya miaka 5 ya mwanzo. Tunaweza kuinunua kutoka kwa bank kurudi kwetu. Hii inawezesha bank kuondoa wasiwasi kwamba je, hii nyumba huyu akishindwa kulipa nitafanya nini na huyu mteja ameshindwa kulipa, hii benki nimempa mkopo. Kwa hiyo ni assurance kwa bank kwamba watoe mkopo na sisi tuko tayari kuinunua kutoka kwa bank kurudi kwetu kama huyu atashindwa. Lakini kwa wale wateja wetu ambao wanachukua mkopo, unapoona malipo yako ya banki yanasuasua, kitu kizuri cha kwanza cha kufanya ni kuongea na benki yako, badala ya kukaa mpaka waanze kukutafuta na kukupa notice. Nenda kwa benka wako, kaa naye, ongea naye, mwambie bwana, mimi nilikuwa napata kipato hichi ambacho nilikuwa na service mkopo huu, lakini sasa hivi kimepungua. Kwa hiyo utanegotiate, utajadiliana na benki yako kuhusu mfanye nini kuhusu mkopo ule. Je, muongeze uwe mrefu, mufupishe au mfanye nini? Na hii ndio kitu kizuri zaidi wateja wanatakiwa wajue kwamba siku zote ongea na benki yako kama imekupa mkopo. Endapo ulikuwa unalipa cash, na hii cash tunasema kwa mfano mtu mwingine hataki mkopo benki, analipa ile 10% mwanzoni, alafu unampa ile miezi 3 ya kuprocess malipo aliyobaki. Ndani ya miezi hiyo mitatu anakuwa na miradi mingine labda au ana asset nyingine ambazo anaamua kuziuza ama ile miradi kuipeleka in such a way atapata hela ya kumalizia malipo yale.
Kwa hiyo anajikuta ndani ya ile miezi mitatu amelipa mpaka 50% au zaidi. Mtu huyo anaweza kuja kuomba kuongezewa muda ili kumalizia malipo yaliyobaki. Na kwa sababu ujenzi utakuwa unaendelea, basi tunaweza kumuongezea muda huo na yeye akatafuta hela nyingine, aidha kumalizia kwa kulipa cash au kumalizia kwa kuomba mkopo sasa wa hiyo balance ya 50% au 40 au 30 iliyobaki. Lakini yenyewe ni vile vile kwamba anatakiwa mahusiano baada hapo yawe yeye na benki, na ajitahidi kulipa mkopo ule kadri inavyowezekana, na anapokuwa hawezi basi akaombe, kwa mfano kama alichukua miaka 5 ausogeze kwa miaka 10, ili baadaye ya kulipa milioni 1 kwa mwezi alipe labda 800,000 au 700,000 au 600,000, na kama ulikuwa miaka 10 aupeleke huo wa miaka 15, ili kile kiwango cha kulipa kwa mwezi kipungue na kifikie katika hali ambayo yeye ataweza kulipa.
Kwa hiyo ni muhimu sana wao kuwa na mahusiano ya karibu na benki ambayo inampa ule mkopo.
Sana.
Tafadhali usitoke katika runinga yako, kipindi ni Maisha ni Nyumba.
Mmemwona yule? Mmemwona? Ikiwa kuku tu ameshindwa kumkamata pale, je, likitokea janga la moto hapa, hiyo gari ya kuzima moto itapitaje maeneo yale? Angalia kule, rangi zimeharibika kwa kuanika manguo. Tazama kule, matakataka kila mahali, magereji kila mahali. Eh? Ndugu zangu, hizi nyumba zimejengwa kwa utaratibu unaofaa. Tuzituze nyumba za shirika la nyumba ili zidumu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Angalia, mlala na mbwa siku zote anaamka na viroboto.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa pamoja tunaweza.
Mpendwa mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba, kipindi kinachokujia kwa hisani kubwa ya Shirika la Nyumba la Taifa. Bwana Tandula, hebu toa ufafanuzi wa ziada pia kuhusu swala hili la mteja ambaye yeye amenunua nyumba kutoka Shirika la Nyumba kupitia dhana nzima ya ununuzi kabla ya mradi hujakamilika, na kwa namna moja au nyingine akashindwa kuendelea kulipa lile deni ambalo amechukua mkopo benki. Utaratibu ukoje na nini nafasi ya Shirika la Nyumba katika hilo?
Shirika katika makubaliano na benki ni kwamba mteja akishashindwa kulipa, shirika liweze kuingia mle ndani kuinunua ile nyumba. Lakini kuna taratibu za kisheria ambazo zinatakiwa zifuatwe. Kwa upande wa benki, benki wana utaratibu wao kulingana na kanuni za ukopeshaji. Mteja akishindwa kulipa ni mpaka ameshindwa kulipa installment ngapi? Kwa upande wa benki zinaeleweka. Sina uhakika. Akishashindwa kabisa, sasa benki inatakiwa institute measures za kuhakikisha kwamba ule mkopo unarudishwa kutoka kwa mteja, sio kutoka kwa shirika. Sasa mteja ikionekana kama imeshindikana, benki ina taratibu zake. Ikishamaliza zile taratibu zote za kumpa notice na kadhalika na kadhalika, na imeshindikana, lazima nyumba ile inadiwe kwa mnada wa wazi. Wanaweza kufanya na kwa kuwa makubaliano nasema ndani ya miaka 5, na si miradi yetu sana. Miradi yetu mingi inaweza ikajengwa kwa muda wa mwaka, miaka labda miaka 2. Huu utakuwa ni mradi mkubwa, lakini miradi mingine ni ya mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo nyumba naamini itakuwa imeshakamilika. Kwa hiyo sasa ameshashindwa na wameenda kwenye mnada, wametafuta mnunuzi, mnada na yenyewe imekosekana, hakuna mnunuzi. Sasa baada ya hapo, sasa kama shirika tunaingia kama watu wa mwisho. Nasema bwana, nyumba imeshindwa kuuzika, wewe benki nyumba tunaichukua, tunakupa, tunakurudishia the outstanding balance ambayo tayari ambao kuna mdai yule mheshimiwa, yule mteja. Na hela tutakazozipata ikiwa ni nyingi kuliko ambazo wewe unamdai mteja kama benki, basi hela nyingine tutampa mteja na zingine tutakurudishia wewe. Nyumba tunairudisha kwetu sisi. Kama ilikuwa inahitajika ukarabati, kama ulikuwa umeishi humo ndani, sisi tutaifanyia ukarabati, tutaiuza tena. Kwa hiyo hilo naomba niliweke wazi. Ni mpaka ambako benki imefanya juhudi zote za kuhakikisha kwamba hii nyumba, huyu mteja ameshindwa kulipa, amepelekewa notice zinazoeleweka kisheria, zimeshindikana, Wamepiga mnada ile nyumba imeshindikana. Sasa hapo shirika ndio linatakiwa liingie. Hilo ni swala la kitaratibu na la kisheria.
Dhana hii ya uuzaji nyumba wakati mradi bado unaendelea ni dhana ambayo inaibuka hivi sasa katika nchi yetu kutokana na ukuaji pia wa sekta ya nyumba na makazi. Lakini mimi kama mnunuzi nimenunua nyumba yangu, nimeshalipa pesa yote kupitia mkopo au hela binafsi, na katika mazingira ambayo nyumba hii iko katika apartments ambapo ni familia nyingi pia zimenunua, na labda sasa nimekaa mle ndani tukashauriana na mke wangu na familia, kwa sababu hapo ukuta huu hivi tukibomoa hapa tukaweka picha itapendeza zaidi. Lakini ukizingatia mazingira kwamba ile ni apartment, familia nyingi zinaishi, haki zangu zinakuwaje ambazo pengine zitakuwa zikikinzana au zikienda sambamba na haki za wengine ambao wamenunua katika jengo hilo hilo?
Asante sana kwa kulileta hilo. Tuna aina nyingi za nyumba. Sasa tunapokuja sasa kwenye nyumba za makazi mengi, wanaita apartments, ambapo karibu miradi yote ambayo niliyotaja ni apartments. Nadhani nitakuja kuongelewa baadaye kuhusiana na sheria ya hati pacha ambayo Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ilishaipitisha na ambayo sasa hivi iko kwenye mchakato kwa ajili ya kutumika. Baada wameshatengeneza kanuni na nadhani imeshaanza kutumika. Utaratibu uliopo ni kwamba mnapokuwa kwenye apartments, kwenye majumba, kwenye nyumba za makazi mengi, sheria imetoa utaratibu wa kuwa na kitu kinaitwa Home Owners Association. Lazima muwe na association ndani ya familia hizo ambazo ziko ndani ya hizo apartment.
Chama cha wamiliki wa nyumba ndani ya jengo.
Chama cha wamiliki ya. Kwa hiyo mtakavyoingia kwenye zile nyumba, sheria ina provide kwamba mchague mwenyekiti, mchague na kamati, mtajiwekea kanuni zenu mle ndani. Haiwezekani ukawa na apartments blocks, let's say kwamba blocks ziko 4 au 3 au 2. Block hii mmoja anataka apake hivi, pale anataka apake hivi. Kwa hiyo sisi tutakavyoikabidhi nyumba kwanza itakuwa na rangi ya aina fulani ambayo tutakuwa imeshakubali pale mwanzoni. Baada ya hapo ndani, lakini ndani hiyo ya makazi mengi kuna kitu kinaitwa common areas. Vitu vya ambavyo vina sio cha kwako na sio cha kwangu, chetu sisi wote. Jengo kama lina ghorofa 3, hizi nguzo za pembeni hizo inawezekana ikawa sio nguzo ya kwako, kwa sababu hii nguzo inategemea kwenda nyumba nyingine, inategemea nyumba nyingine. Sawa? Kwa hiyo wewe huwezi kusema kwamba sasa hapa hii nguzo nataka niitindue, siipendi, niondoe. Unaweza ukaiondoa hii nguzo ukawa umeathiri jengo zima ambalo wewe sehemu yako ni hii tu. Sawa? Kwenye upande wa rangi, sana sana unaweza ukaruhusiwa kupaka rangi unavyopenda ndani ya nyumba yako, na sio kufanya modification mle ndani. Sio kama ukuta ule ulivyojengwa nyumba inategemeana. Kwa nje ukisema kwamba sasa huku nyumba hii nadhani rangi siipendi, nataka nipake rangi yangu, au si niweke antena hapa na kadhalika, lazima mkubaliane kwenye hiyo association, kwa sababu maeneo yale pale, hilo jengo ni la kwako kwa upande mmoja, lakini sio la kwako lote. Kwa hiyo lazima mkubaliane. Kwa hiyo sheria iko wazi na kama sheria.